Mambo yameanza kumnyokea msanii Harmonize kupitia wimbo wake wa I Made It, wimbo mpya kabisa ambao ameutoa ndani ya mwaka huu hapa wa 2024. Na kwenye wimbo huo amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na msanii kutoka nchini Kenya 254 aitwaye Bien wa Sauti Sol. Sasa wimbo huo umemfikia rafiki yake Burna Boy, msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria, msanii ambaye anaitikisa Afrika kwa sasa, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika Burna Boy anapendwa kinoma noma kwa sababu muziki wake umekuwa una impact kubwa kinoma noma. Sasa hatimaye wimbo wa I Made It umemfikia Burna Boy. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa tuenzetu pamoja. Ukweli ni kwamba kwa hapa Tanzania, mara baada ya msanii Harmonize kuachia wimbo wa I Made It, watu wengi waliuchukulia poa, yani waliona kama vile ni wimbo wa kawaida, lakini uchunguzi unaonesha kwamba Watanzania wengi wameuchukulia poa wimbo wa I Made It kwa sababu hawajui lugha ya Kiingereza, yani hawajui mule ndani ni nini ambacho kimeimbwa. Wao walishazoea kuona mashairi ya Kiswahili, kwa hiyo tena Kiingereza imekuwa ni changamoto kwa upande wao. Lakini ngoma hiyo imeanza kublasti nje ya Tanzania, yani imeanza kuwa kubwa na kupendwa nje ya Tanzania. Na naomba nikurudishe nyuma kidogo, hata Harmonize alipoachia wimbo wake wa Single Again hapa Tanzania tuliichukulia poa sana hiyo ngoma, yani hakuna mtu ambaye aliweka sikio lake sana kupitia wimbo huo, na wengi waliuponda na kusema kwamba ni wimbo wa kawaida. Lakini cha ajabu ni kwamba Single Again ilienda kublast nje ya Tanzania na watu wakaipenda kinoma noma, wazungu wakafanya ma challenge nchi mbalimbali za Afrika ambazo wanaongea Kiingereza waliupenda sana huo wimbo, ndipo Watanzania na wao wakaurudia na kuanza kuupenda, na mpaka leo hii hapa ni ngoma ambayo ina numbers nyingi kinoma noma miongoni mwa ngoma za Harmonize. Sasa hatimaye ule upepo umehamia kwenye ngoma yake mpya ya I Made It. Hapa Tanzania ilipotoka wengi waliichukulia poa, lakini ngoma hiyo imeanza kupendwa nje ya Tanzania, hususani kwenye zile nchi ambazo wanaongea lugha ya Kiingereza. Sasa ngoma hiyo imemfikia msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria aitwaye Burna Boy, lakini pia huyu Burna Boy ni mshikaji wake Harmonize, yani wana urafiki. Sasa kupitia mtandao wake wa TikTok, Burna Boy amerekodi video akiwa anasikiliza wimbo wa Harmonize wa I Made It, na hiyo imekuwa ni surprise kubwa sana kwa Harmonize, lakini pia imekuwa ni kitu kikubwa kinoma noma kwa Harmonize kwa sababu Burna Boy ni msanii mkubwa, lakini pia ana mashabiki wengi sana nyuma yake wanaomsikiliza. Kwa hiyo akiona yeye mwenyewe tu kampigia saluti Harmonize na wimbo wake wa I Made It, jua kabisa kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Burna Boy watataka kumtafuta huyo Harmonize ili waweze kujua ni nani hasa na anafanya nini, ndipo Harmonize atakapojiongezea mashabiki zaidi. Lakini ukweli ni kwamba wimbo wa I Made It ulishaanza kutangulia kufika Nigeria kabla hata Burna Boy hajarekodi hiyo video. Tuliona baadhi ya wa Nigeria kupitia mitandao ya kijamii wakiwa wanafanya challenge ya wimbo wa I Made It, na hii ilikuwa ni dalili njema kwamba wimbo wa I Made It unaanza sasa kupasua mipaka mdogo mdogo. Sasa hatimaye mastaa wakubwa na wao wameanza kurespondi kwa kile ambacho Harmonize amekifanya. Burna Boy ameanza, na tutegemee kuona watu wengi zaidi maarufu na wakubwa wakiwa wanausapoti wimbo wa I Made It wa Harmonize. Hawausapoti tu kwa sababu labda ni wimbo wa Harmonize, hapana. Wanaangalia ngoma kali ndiyo wanaisapoti. Hata kipindi Single Again inatoka, kuna baadhi ya watu wakubwa sana walimsapoti Harmonize na wengine hata hawamjui na hawana urafiki naye. Ni kwa sababu tu ngoma ni kali na wakiisikiliza wanaona kama vile inagusa maisha yao, basi wanaamua kuruka nayo kabisa. Yani kwenye wimbo wa I Made It, Harmonize ameelezea mtu ambaye amehaso sana kwenye maisha, alafu hatimaye amefanikisha kile ambacho alikuwa anakipambania. Kwa hiyo anasema I made it. I made it maana yake nimefanikisha au nimeweza. Kwa hiyo ngoma hii hapa inamgusa kila mtu. Kwa yule ambaye anapambana akiisikiliza, anakuwa ana hamasa ya kuweza kupambana zaidi ili aweze kufanikisha, na kwa yule ambaye ameshafanikisha, basi anakuwa anajipongeza kwa kufanikisha na anakumbuka yale ambayo alipitia huko nyuma. Kwa hiyo anazidi kupata discipline ya kutunza kile ambacho amekipata. Ni ngoma fulani hivi kali kinoma, na walioshirikishwa humo ndani ni Wanyamwezi ile mbaya. Kama Bobby Shmurda amepita vizuri sana kwenye hiyo ngoma, ameitendea haki 100% kabisa yani. Lakini pia Bien wa Sauti Sol na yeye amepita kinyamwezi kabisa na ameitendea haki ngoma hiyo 100% kabisa. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Kitendo cha msanii kutoka nchini Nigeria Burna Boy kumpigia saluti Harmonize kwa kurekodi video akiwa anasikiliza wimbo wa I Made It.
Kupitia mtandao wake wa TikTok, na chini ya comment watu wengi sana wamecomment na kumpongeza kwa kitu ambacho amekifanya Burna Boy, lakini watu wengine wamempa saluti zake Harmonize kwa wimbo wake kuwa pendwa mpaka Burna Boy mwenyewe ameamua kunyoosha mikono juu. Harmonize ameachia ngoma nyingi sana, lakini Burna Boy hakuwahi kurespondi ngoma yoyote, lakini I Made It imemgusa kunako, ameamua kuonesha mahaba yake hadharani kwa wimbo huo unaoitwa I Made It. Andika maoni yako hapo chini na comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.